Baada ya ukimya ambao watu walijiuliza kwamba Founder TZ amekuja na kupotea ghafla, imekuwa sivyo. Mwaka 2024 ameweza kurejea tena kwenye industry na kutuachia moja kati ya ngoma kali sana ambayo inaenda kwa jina la Niepushie. Of course ni moja kati ya kazi ambayo imenivutia mimi mwenyewe nikaona kuifanyia recap so mbaya. Founder TZ bana, leo ikiwa ni tarehe ya 27 mwezi wa kwanza ameweza kuachia ngoma yake ikiwa ni official video ambayo inaenda kwa jina la Niepushie. Hapa script nzima inaelezea jinsi gani ambavyo mwanadamu anateseka kutafuta riziki, changamoto. Wapo watu ambao wanahitaji wewe usifanikiwe, lakini wapo watu ambao wanahitaji wewe ufanikiwe. Founder TZ amekuja kutuambia kwamba katika janga lolote ambalo unapitia, basi tambua kwamba unahitajika umweke mbele Mungu kwanza. Bwana, video inaanza Founder TZ akiwa katika moja ya daraja kubwa sana ambalo ni kama kivutio. Ameweza pia kutangaza utalii na miongoni mwa vitu ambavyo Founder nimevipenda kwenye video hii, amepita kule kule Nitatokaje. Unakumbuka ngoma yake ya kwanza ambayo imemtambulisha inaitwa Nitatokaje. Ya kwanza ilikuwa ni Support, lakini ambayo imempeleka mjini zaidi inaitwa Nitatokaje, ambayo hadi hivi sasa ina miezi 5. Official video ina wafuasi ama wafuatiliaji watazamaji 3,300,000. Baadaye akaachia official audio ambayo ni masaa 4, ameweza kuachia official audio inaitwa Niepushie, lakini right now ameweza kuachia video inaitwa Niepushie. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Founder TZ amekuja kutuambia kwamba binadamu katika jambo lolote ambalo unapitia unatakiwa umtangulize sana Mungu. Kwenye video kuna sehemu ambayo anasema kwamba Mwenyezi Mungu, kwenye ngoma yake anasema Mwenyezi Mungu, naomba wakati mimi natafuta, naomba niepushie na watu wabaya, maana wapo watu ambao hawapendi mimi nifanikiwe na wengine watakukunjia tu, na ili uweze kupata basi lazima uwe mvumilivu. Lakini moja kati ya scene nyingine ambayo nimeipenda pia kutoka kwa Founder TZ ni pale ambapo yeye ameenda kufanya vibarua vile, anapewa pesa yake, anarudi nyumbani, mama yake amefungiwa mlango kwa maana kwamba anadaiwa kodi, mama akaanguka kwa ajili ya pressure. Kwa hiyo anakuja jirani anamwambia, mama yako mbona ameanguka, pressure, amepelekwa hospitalini. Baada ya kufika hospitalini anamkuta mama yuko hoi, hajitambui. Daktari anakuja pale anampima mama na kuwa tayari ameshaiaga dunia. Lakini pia simu nyingine akawa anamlilia mama yake kwenye kaburi na vitu kama. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Founder TZ amerudi katika ubora wake, na mpaka sasa hivi wakati na rekodi video na wakati na rekodi hii clip ni kwamba ilikuwa na watazamaji 2700. Kwa hiyo ni jinsi gani unaona, na muda huu ina nusu saa tu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo Founder TZ amekuja na watu wanaendelea kumpokea. Hii unajua ni talent kipaji ambacho toka mwaka jana kilisapotiwa. Babu Tale ni miongoni mwa watu ambao walionekana kumsapoti sana Founder TZ. Founder TZ mwenyewe akasafiri kutoka kwao kuja Dar es Salaam na kupata zile media tour, watu wakasapoti na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku akatengeneza pia YouTube channel ambayo mpaka sasa hivi ina subscribers 107,000. Video alizoweza kuziweka kwenye YouTube yake channel hiyo, YouTube channel yake hiyo ni video 10 hadi hivi sasa. Kwa hiyo Founder TZ bwana amerudi, na kwa wale ambao mlisema labda dogo amekuja alafu akapotea ni moto wa kifuu, hapana, amerudi na ngoma yake mpya inaitwa Niepushie, official video kabisa. Ukipita kwenye YouTube account yake pale utaikuta, na miongoni mwa moja kati ya kazi nzuri sana. Mimi kwangu sina la ziada. Hii ni recap ambayo niliamua kukufanyia japo tu kidogo kuendelea kusupporti.